Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo bado tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kiongozi wa mpito wa Niger, Jenerali Abdourahamane Tchiani, ameishutumu Ufaransa kwa kujaribu kuivuruga nchi hiyo ya Afrika Magharibi na eneo zima la Sahel kwa kufadhili vikundi vya kigaidi vilivyoko katika nchi jirani za Nigeria pamoja na Benin. Mtawala huyo wa kijeshi alitoa madai hayo katika mahojiano na shirika la utangazaji la RTN yaliyochapishwa siku ya Alhamis. Ufaransa imemwaga mabilioni ya faranga za CFA katika mashirika yenye silaha ikiwa ni pamoja na Boko Haram ambayo inaendesha shughuli zake katika majimbo ya Sokoto, Zamfara pamoja na Kebbi nchini Nigeria na pia ndani ya Benin, kulingana na Tchiani. Pia alimshutumu Ahmed Abubakar Rufai ambaye ni mkuu wa zamani wa shirika la kitaifa la ujasusi la Nigeria kwa kuchukua jukumu muhimu katika kutoa mafunzo na kusambaza vifaa kwa wanamgambo wanaoungwa mkono na Paris. Nchini Nigeria, Ahmed Abubakar Rufai alikuwa kitovu cha mafunzo, upatikanaji wa vifaa na ufadhili kuhusiana na ugaidi, alidai Tchiani. Abuja imekanusha madai hayo na kuyataja kuwa sio ya kweli. Nigeria na Niger zina uhusiano wa kihistoria, utamaduni, biashara na ndoa. Nigeria haijawahi na haitawahi kupendezwa na kuvurugwa utulivu wa Niger, msemaji wa serikali ya Nigeria Mohamed Idris Malagi alisema katika taarifa yake siku ya Ijumaa. Tunamsihi Tchiani na serikali ya Niger kuacha kujaribu kuleta mkanganyiko na kuacha kujaribu kuleta tofauti kati ya Wanigeria na Waniger, aliongeza msemaji huyo wa serikali ya Nigeria. Uhusiano kati ya Niger na Ufaransa umezorota tangu Jenerali Tchiani alipoongoza mapinduzi yaliyomuondoa madarakani kiongozi wa nchi hiyo aliyekuwa anaungwa mkono na nchi za Magharibi Mohamed Bazoum mnamo Julai mwaka 2023. Hali hii ya mambo imeharibu uhusiano kati ya taifa hilo la Sahel na majirani zake wa Afrika Magharibi isipokuwa Burkina Faso pamoja na Mali ambazo zote ziko chini ya utawala wa kijeshi. Jumuiya ya kiuchumi ya mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS ilitishia kutumia nguvu dhidi ya viongozi wa mapinduzi, huku majirani kadhaa wa Niger ikiwa ni pamoja na Nigeria ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa kambi hiyo ya kikanda wakieleza nia ya kuchangia wanajeshi katika ujumbe unaoungwa mkono na Paris. Siku ya Jumatano, kiongozi huyo wa mpito wa Niger kwa mara nyingine tena alitaja ghasia za wanamgambo zilizoenea nchini humo kama sababu ya kumuondoa Bazoum ambaye amepokea magaidi mara kadhaa katika ikulu ya rais. Aliliambia shirika la RTN kwamba rais huyo wa zamani pamoja na serikali ya kiraia wamewakomboa magaidi mara kadhaa. Mamlaka hizi zilikuwa zikifanya kazi chini ya amri ya Ufaransa. Ufaransa hii hii, nasema hivyo na narudia tena, Ufaransa hii hii ambayo inafadhili ugaidi katika Sahel, alisisitiza Jenerali Tchiani. Uasi wa kijihadi katika eneo la Sahel ulizuka katika eneo la kaskazini mwa Mali mnamo mwaka wa 2012 na tangu wakati huo umeenea hadi nchi jirani za Burkina Faso pamoja na Niger. Kulingana na shirika lisilo la faida la Armed Conflict Location and Event Data, mashambulizi yaliua zaidi ya watu 12,000, wengi wao wakiwa raia mnamo mwaka wa 2023. Watawala wa kijeshi wa Burkina Faso, Mali pamoja na Niger wamekata uhusiano wa kiulinzi na baadhi ya washirika wa hapo awali ikiwa ni pamoja na Ufaransa na Marekani, wakizishutumu kwa kushindwa kumaliza ghasia zilizodumu kwa muongo mmoja. Makoloni hayo matatu ya zamani ya Ufaransa pia hivi majuzi yameishutumu Ukraine kwa kuunga mkono ugaidi katika eneo la Sahel baada ya maafisa wa Kiev kudaiwa kutoa taarifa za kijasusi kwa waasi katika shambulio la kuvizia mwishoni mwa mwezi Julai ambalo liliua askari wengi wa Mali pamoja na wakandarasi wa Urusi wa Wagner Group. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.